Bwana, inakuwaje kama kawa kama dawa, watoto wanapagawa, nishaambia tu yeye mimi ndo mzawa. Bwana, it's Coach Kobe right here, aka the best coach in town, au unaweza kaniita Malume au among of the best coaches in Africa. Hey, ukimtoa Coach Mudi bwana, mimi ndo nayefuata hapa kwa Dar es Salaam na kwa Tanzania nzima. Bwana, show iko hivi, show ni Naked Hoops bwana, kama kawaida yangu. Ndo kama umeingia kwenye podcast yangu sasa hivi, na kushauri kabisa usitoke, usitoke wala usipepese macho sehemu nyingine. Sehemu ni hii hii ya kibabe. Na afu kama wewe ni mtu wa michezo, hii ndio sehemu yako nzuri sana ya kupata matokeo ya kujua game ya basketball zinaendaje za Dar es Salaam au za Tanzania. E bwana, show ni Naked Hoops bwana, namba 1 ni mimi, namba 2 Naked Hoops, namba 3 ni Basketball Science. E bwana, topic yetu ya leo ni kwamba wachezaji wa kibongo wa basketball ni sahihi wanavyotaka kulipwa hela sawa sawa na wachezaji wa kigeni? Narudia tena, wachezaji wazawa au wachezaji wa kibongo wanavyotaka kulipwa hela sawa sawa na wachezaji wa foreigners, yani kulipwa sawa sawa, ni kweli wana deserve kulipwa hizo hela au ni kwamba anapiga tu makelele? E bwana, kaa na mimi usiende mbali na simu yako au na TV yako hapo ulipo bwana Sigonga, unapata nafasi ya kuniangalia Coach Kobe hapa. Hiyo ndio mada yetu kuu ya leo. Alafu kingine usisahau kwamba tutajadili game baina ya Pazi na Dar City. Yaani ilikoje kwaje mpaka Pazi wakaluzi, ilikoje mpaka Pazi kuna muda walirudi karibia vikapu vitano, alafu baadaye wakanini sijui wakasio waka wame calm down au shida ni nini au kuna maelekezo walipewa. E bwana, ungana na mimi Coach Kobe, the best coach in town. E bwana, karibu tena kwenye kota ya pili, ambayo hii kota ya pili sasa hivi ndio tunakuwa tuna discuss topic yetu kubwa au mada yetu ya leo. Mada yetu ya leo bwana, narudia tena, inasema kwamba wachezaji wa Kitanzania au wachezaji wazawa wanavyotaka kulipwa hela sawasawa na wachezaji wa kigeni ni jambo liko sahihi au haliko sahihi? E bwana, katika pita pita yangu nikafanikiwa kuongea na makocha bora Tanzania hapa, yes, Dar es Salaam, yes. E bwana, nilifanikiwa kuongea na kochi KB na nikafanikiwa kuongea na kochi Daudi, yes, yule mwenye rasta kama mimi yule, yule mrefu kama mimi afu mwenye rasta kama mimi yule. Bwana, tusiende mbali kwanza, nisikuchoshe usinichoshe. Bwana, hebu tumsikie Coach KB kwenye mada hii ya wachezaji wa Kitanzania, ni sahihi kutaka kulipwa hela sawa sawa na wachezaji wa kigeni? Tumsikie Coach KB hapo.
Binafsi nasema sio sahihi.
Kwa nini?
Mazoezi tunayofanya sisi ambao ni wa nyumbani ni tofauti na mazoezi wanafanya wageni. Wageni huwa wanapambana sana kwenye mazoezi na wanafanya vizuri kwenye game. Kwa hiyo ukisema tulipo sawa inakuwa ni ngumu. Mgeni anafika uwanjani saa 7 mchana, anafanya mazoezi mpaka saa 11 jioni. Wewe mwenyeji unafika saa 12 na nusu, saa 1 tunamaliza mazoezi. Mtakuwa sawa kweli?
Sasa kocha, sasa sisi sasa kwa hali halisi ni kwamba vijana watapataje hela za kujikimu maisha yao kama ndio hivyo?
Ni hiyo ni tatizo kwamba pesa zipo lakini watu hawataki kupata pesa. Kwa sababu hela zipo, mtu hataki kujituma mazoezi. Wiki wakati ligi inataka kuanza hapa, tulikuwa viwanjani, viwanja viwili viko bure. Bado wiki moja nani ishe. Lakini cha ajabu viwanja viko wazi toka asubuhi. Wakija wanakuja wageni ndio wanakuja kufanya mazoezi baharini kule. Viwanja viko empty, hakuna loko hata mmoja anakuja kufanya mazoezi. Na hiyo tendency ambayo mimi kwa uzoefu wangu naona hatutaki mazoezi magumu, tunataka tucheze mradi kucheza. Hatuwezi kupata pesa.
Kwa hiyo kocha, kwa tathmini yako wewe unavyoona Watanzania ni kwamba hatuwezi mazoezi.
Sio kwamba hatuwezi, ni wavivu wa mazoezi. Tunataka kije kitu kije automatic tu, lakini tayari sisi tunajua sana basket wa Bongo. Tunajua kudance na ball, tunajua kushuti, lakini ile mwendelezo kipaji chako hatukikiendelezi wenyewe kama wenyewe. Hatufanyi mazoezi magumu. Ni lazima ufanye mazoezi magumu uwe mzuri.
Ila kocha, kuna baadhi ya wachezaji wanasema eti kwamba makocha ndio miayusho. Ni kweli hilo jambo?
Miayusho ya makocha iko sehemu gani?
Yaani kwamba kwa technician kwamba sometimes kocha tu ampendi mchezaji tu au ana kocha tu sababu ana favorite mchezaji fulani ndio inakuwa hivyo.
Inawezekana nisiwasemee makocha wengine, lakini labda nikupe mfano. Nilimfundisha mimi mwalimu Heli move za chini pale. Hizo anazozifanya leo na Sala Budodi.
Ndio.
Na wakawa wanazifanyia kazi. Leo mnaona kuna bigi yoyote Tanzania hapa ana move kama Sala Budodi? Nitajie nani?
Kweli hakuna.
Kuna mtu ana move kama mwalimu Heli?
Kweli hakuna.
Alizifanyia kazi, alipewa notes akazisoma.
Ndio ni kweli.
Kwa nini mwenyewe wengine msifuate maelekezo ya makocha?
Kwa hiyo kocha, tukisema leo hii labda kuna timu labda ambayo ipo kwenye mashindano ya bali inaweza ikamchagua mchezaji wa Tanzania?
Yuko kwenye mashindano ya bara.
Timu yoyote ambayo ikaamua kusport Tanzania wanaweza wakamchukua mchezaji gani?
Mara ya mwisho alichukuliwa Fortius akaenda Botswana.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi sijui,
Kwa sasa hivi wewe kama kocha na ni kocha mkubwa, unahisi tuna hawa wachezaji?
itategemea ile timu inahitaji mtu wa namna gani,
Kwa mfano wakasema kwa point guard siwezi kusema, ila kwa mfano wakasema wanataka big man au namba 3.
big man au namba 3.
Unahisi watamchukua mchezaji gani?
Wana wapo wanaoweza kwenda, kuna Victor wa vijana anaweza kwenda, kuna yule mdogo yule wa Tanga yuko Stein, Tylon anaweza kwenda.
Ndio. Tyrone.
Wapo mbona wazuri wazuri, hata wanacheza game hapa vizuri. Amini Mkosa anaweza kwenda.
Ndio.
Workout ya Amini Mkosa unaona anavyocheza ile big heart. Hakuna mkocha yote wa Afrika anaweza kumkataa Amini, hakuna, kwa sababu ana big heart, yani ile anapambana, na ndio wachezaji wengine tukiwa hivyo inapendeza, lakini hatufanyi mazoezi wa bongo, haina mjadala hiyo.
Kwa mchawi mkubwa ni mazoezi.
Ni mazoezi, waoga mazoezi, hatutaki mazoezi, na ukifanya mazoezi magumu watu wanakimbia.
Basi asante sana kocha kupata mawazo yako.
Nashukuru sana bwana, hilo sipapasi macho.
Karibu.
Mazoezi tunaogopa, hatutaki.
Asante sana kocha.
Na tuna timu ya taifa inakuja, sijui hatimaye tutakuwa nini.
Wewe hebu toa ushauri sasa kwa vijana, ushauri wako, neno lako la mwisho.
Tuanze kufanya mazoezi tu, hamna shortcut, hakuna. Ndio maana Wakongo wanakuja hapa wanacheza vizuri, South Africa wanakuja wanacheza vizuri.
Hakuna shortcut.
Yaani hebu jifikirie wanaong'aa ni nani hapa kwenye timu? Kwa wanawake na wanaume ni wageni na ituumi.
Ni wageni, ni wageni kwa kweli. Bwana, hayo ndiyo maoni ya Coach KB kama alivyoongea bwana. Huyu ni kocha ambaye hapepesi macho wala havungi. Cha kuongea anaongea ukweli sahihi, ukweli sahihi. Bwana Coach KB, ishara sana kwako wewe bwana. Mimi mwenyewe unajua umenipa mawazo hapa. Kumbe sisi ni wavivu. Okay, vile vile bwana nikasema bwana nitakuwa muongo sana nisipomtafuta Coach Daudi. Yes, Coach Rasta yule. Hey, nikasema bwana popote alipo, nikasema nikamfuata nikamwambia bwana naomba hebu unielezee kinaga ubaga kwa nini wachezaji wa Tanzania wanaforce kulipwa hela nzuri kama wachezaji wa kigeni kwenye upande wa basketball. Bwana, haya ndiyo maoni ya Coach Daudi Maige. Hebu tumsikilize Coach Daudi.
Ya, nafikiri ukiweka kitaalamu zaidi inakuwa na vitu vingi sana ndani yake ambavyo vinapelekea kwamba huo mgawanyiko unakuwepo, lakini kimichezo zaidi huwezi kuanza kuigawa hivyo ukasema kwamba je, foreigners wanapaswa kulipwa zaidi kuliko local players. Nafikiri anayepaswa kulipwa zaidi ni mchezaji mzuri zaidi mwenye nidhamu na mchezo, ambaye anajituma, anaheshimu mchezo, jitihada zake zinaonekana kwa maana ya progress. Nafikiri ndio mchezaji ambaye anayelipwa zaidi. Yeah.
Kulikuwa kuna malalamiko kwamba wachezaji wa kibongo wanalalamika kwamba kwa nini maforeigners wakija ndio wanachukua hela nyingi, unakuta hata mara 20 ya mchezaji wa kawaida. Ni kwa nini hilo jambo kama kocha?
Ya, kama hivyo sasa kuna mazingira mengi ambayo yanacover hiyo sehemu. Mimi kwa experience yangu leo, huyo mchezaji ambaye analalamika ambaye ni local player, ikifikia stage anapata nafasi leo anatoka aenda kucheza nje ya mipaka ya Tanzania, atalipwa the same kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinacover mgeni akiwa hapa nyumbani.
Au issue ni kiwango au ni mazoezi au ni nini?
Yeah. Kama alivyosema mara ya kwanza, in terms of kiwango na quality ya mchezaji, hiyo kila mtu ana thamani yake, haijalishi wewe ni mgeni au ni mwenyeji. Lakini ukiangalia kwa sababu za kimazingira sasa ndio unagundua kwamba aha, kumbe huyu ni mgeni, sasa ana vitu vingi ambavyo anahitaji kucover ili aweze kusurvive. Yeah.
Sasa kocha, wewe ni kiongozi, unahisi vijana wetu lini wataendesha magari ya basket au lini watajenga nyumba za basket? Yaani maisha lini kupitia mchezo wa basket wataweza kumiliki mali, yani kama tunavyoona baadhi ya nchi kama Kenya, Uganda, South Africa.
Yeah. Yeah.
Lini kwa hii style tunaenda nayo?
Yeah, nafikiri hilo ni jambo zuri zuri sana na la msingi sana kuanza kulitafakari leo, lakini si vizuri sana kama tukaanza kutengeneza mindset kwamba kwenye basketball kuna hela za bure hizo za kuendesha magari na kujenga manyumba. I think it's better kuwa wakweli na wawazi leo kuambia watu kwamba they need to work hard na kuheshimu huu mchezo. Hakuna mtu amesema kwamba hakuna mtu atatengeneza pesa au kumiliki magari na nyumba kwenye huu mchezo. Yeah.
Asante sana kocha.
Bwana, hayo ndiyo maoni ya Coach Daudi Maige aka Coach Rasta, ila sio Kobe. Bwana, hii mada kumbe ni nzuri sana eh. Nilikuwa sijui na nilikuwa sitegemei bwana, kumbe hata makocha nao wana mambo yao mengi sana kuyatoa. Nilijua ni mimi tu bwana. Bwana, ila kwa upande wangu kwa hii mada yetu ya leo ni kwamba mimi naweza nikasema hivi, ni kwamba kiukweli ni kwamba mchezo wa basketball kukua kiasi hicho hujakuwa kiasi hicho mpaka tuanze kusema kwamba eti wewe ufike sijui uanze kulipwa mambo mazuri mahela ama nini. Ni sawa, ndio tunapoelekea huko kwa upande wangu au kwa upande wa watu wengine, Lakini kwenye hizo hela ambazo sisi tunazozitaka tulipe kama wachezaji wa kibongo, narudia tena ni kwamba unakuta wachezaji foreigners, mtu anatoka kwao anajua kabisa anakuja Tanzania kucheza basketball, kwamba anakuja Tanzania kufanya kazi, kupiga kazi. Yes, alafu wewe mtu wa Tanzania umekaa tu hapo uwanja pengine uwanja uko nyuma ya nyumba yenu hapo, unasema nitaenda ninavyojisikia, labda uwanja mpaka upande gari hapo ufike tu kama dakika 10 dakika 5, unaenda kwa kujisikia sikia tu. Alafu leo na kesho na kesho kutwa usipopewa namba uwanjani unakuja kutulalamikia sisi. Sisi ni nani mpaka tulalamikia? Acheni uvivu nyinyi watoto nyinyi, eh? Watoto vipi nyinyi, eh? Mbona malezi yenu sio malezi mazuri hayo, eh? Mnaelewa na nani nyinyi? Sababu kikweli mimi mwenyewe nisiwe muongo, mimi mwenyewe inaniuma sana ninapokuwa naona mchezaji wa kigeni anakuja hapa anafanikiwa. Yes, maana yake anakuja anakomba hela zetu zote, na sio hela tu, mpaka mademu anawakombea nyinyi. Na kama najuza hiyo kimepanda kimeshuka. Hata kuja kuangalia sehemu mchezaji wa kigeni anapoenda kulala, unakuta analala sehemu nzuri, unakuta anakaa sehemu nzuri. Yes, ana uhakika kula, wa kunywa na kwenda chooni, kwenda haja kunya, ndio. Mshanielewa. Acheni mambo ya kijinga wazee wa kibongo bwana. Ni kwamba tunajisahau sana. Kama tumepata mawazo tu haya macoaches, haya ni macoaches ambao ni wa ligi ya Dar es Salaam BDL. Wao wenyewe wanasema kabisa kwamba vijana wa Kitanzania ni wavivu kufanya mazoezi, eh? Unaona timu ina wachezaji 15, timu ina wachezaji 20, lakini kwenda uwanjani, unakuta unajua wachezaji 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ni nini jamani, eh? Alafu tukikaa mbele za watu tunasema ndio mchezo wetu pendwa, mchezo tunaopenda. Lakini nikiendelea kwenye ndani ya point yangu ni kwamba wakati tunataka hizo hela tulipo nazo sawa, Tukizi vigezo wachezaji wa Tanzania, muache ujinga. Wachezaji wa basketball wa Kitanzania muache ujinga. Narudia tena, wachezaji wa basketball muache ujinga, muache uvivu. Si unaelewana? Mchezaji kweli ni mzuri, lakini unakuta mchezaji kuta kukicha unavuta mabangi, unavuta mamoshi tu kwenye mapafu yako. Unajikuta Michael Jordan au LeBron James, wale wenzako maisha yao yote yapo kwenye schedule wale. Wale sio wewe bro. Si unaelewana, eh? Unakuta mwenzako hata pombe akiwa anakunywa hivi. Sawa, mimi sikuingilia kwa maisha yako. Eza unavuta, eza uvuti, eza unakunywa, eza ukunywi. Lakini kwenye discipline ya mchezo hutakiwi kunywa wala kuvuta bange. Umenisikia, eh? Sio kila kitu nirudie mara mbili mbili, sio matangazo ya vifo haya. Alafu jambo jingine, wewe mchezaji mtu unalala saa 9 saa 8, unategemea ni nini? Alafu baadaye unataka ulipwe saa sana mchezaji kigeni. Hii ni discipline mbovu kabisa. Yaani yeye mchezaji wa Kitanzania wa basketball unalala saa 8 saa 9 huko, tunakutana kutana sehemu sehemu kibao huko. Kocha vipi, kocha vipi? Sawa, mimi ni kocha mwenzako, mimi siingii uwanjani kucheza. Wewe ndio unayecheza. Mimi kocha ninaweza nikawa nina urafiki na wewe endapo tumekutana club, tumekutana nje ya uwanja, tuka hang out, tuka nini, lakini when it comes about my job, ikija muda wa kazi yangu, mimi wewe sio rafiki yangu tena, sababu mimi kazi yangu ni kutetea kibarua changu, ila kazi yangu sio kukutetea wewe kibarua chako. Kibarua chako ukitetea wewe mwenyewe, kibarua chako ukitetea wewe mwenyewe. Ila kama kocha ndio rafiki yako, sawa, endelee kuwa na urafiki na makocha. Ndio maana timu zenu zinakuwa sometimes zina lose, sababu kocha kuwa sana sana na urafiki na wachezaji mpaka mnaenda kulewa, mnaenda kulewa wote. Hicho kitu mimi kwangu hakuna. Hata kama siku utasema Coach Kobe ni ndugu yangu, si Coach Kobe ni nani yangu, hata niki hang out naye sehemu bwana itakuwa ni sahihi. Sikukatazi ku hang out naye na mtu yoyote, hata kocha wako au whatever. Ninacho kiongelea hapa ni discipline, discipline ya mchezo. Yes, mchezo wetu umekosa discipline. Kwani mchezaji akitoka kwenye mechi tu direct anaenda klabu, lakini kuna wachezaji wenzao wakitoka tu kwenye mechi direct anaenda kulala, direct anaenda kureview game yake imekuja kuwaje, anaenda kulala, baadaye hapo anapumzika, anajiandaa kwa ajili ya mazoezi ya mechi ijayo. Lakini wenzangu na mimi wale machino wajuaji, wale wajuaji wale, kichwa kama ugoko wa tembo, yaani kichwa kama flampeni ya mama ntilie, mtu usiku kucha anazurura. Ndio maana mnakuwa weusi nyinyi. Mtu usiku kucha anazurura hivi na hivi. Sasa kama kweli mtu usiku kucha anazurura tu, usiku kucha anazurura, wewe unafikiri game yako itakuwa sawa sawa wewe? Eh? Wewe game yako itakuwa sawa sawa? Subiri muda utafika tu babu, eh? Off season zitafika, utaenjoy, utaenda kote unataka wewe. Kwa kipindi cha mechi wewe jichunge tu, jichunge tu, eh? Jiangalie tu, eh? Sababu mwisho wa siku watu wanaweza wakaja watu kuja kutafuta wachezaji. Alafu na kutafuta wachezaji babu ukashangaa, he, wewe haupo jina lako, kuja kuangalia, oh, Mbona mimi mchezaji mzuri, mchezaji mzuri wewe kwa wewe kwa wewe kwa wewe, ila sisi tuje tukuangalia wewe hapo, sawa, unaweza kuwa na performance vizuri, lakini kwa discipline yako inavyokuwa mbovu, tutashindwa kukupeleka the next stage. Sisi tumeelewana wachezaji wa Tanzania wa basketball. Discipline ni jambo kubwa sana. Sio discipline uende pale tu kocha shikamoo, sije pale kimeshuka, no. Mazoezi, fanya mazoezi na uchunga mwili wako huo. Wewe unakuta mchezaji wa Tanzania mtu ana mademu kila timu ya wanawake na mademu. Mtu ana mademu nane kama yule mchezaji nani yule nani yule nani yule yule nani yule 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 nani yule si yule jamaa yule mrefu mama hivi yule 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 bwana ana nywele nywele kidogo hivi kila timu ana demu, kila timu ana demu. Sasa mimi mpaka najiuliza wale mademu wale wa zile timu wanamkubali vipi? Au ndio superstar anauendekeza? Ustaa usikuendekeze hivyo babu, wewe una maisha yote babu eh. Sasa kila timu inakuwa na demu babu eh. Sasa bwana wana demu wewe, ukisema wewe demu wako hivi na hivi na hivi na hivi na hivi eh. Sasa hapo kwenye timu tu za girls unakuwa na mademu kibao. Hapo sehemu nyingine vipi? Unahisi kwa jinsi unavyopenda penda hivyo chini kikapu utafika nacho mbali kweli wewe? Eh? Hata mimi kama Coach Kobe, tupe ushauri bwana, utunanili utuwekee kikosi cha timu ya taifa. Mimi nitakuacha my dear, hata kama ni rafiki yangu kinaga ubaga. Discipline na consistency ndio inahitajika bwana. Msijisahau sana wachezaji wa Tanzania bwana nyinyi. Tunahitaji nyinyi bwana nyinyi eh. Na sisi timu yetu ifike mbali bwana guys eh. Acheni bwana hizo bwana. Bwana, it's Coach Kobe right here, the best coach in town, Shoni Naked Hoops. Bwana, hii ndio kota ya pili na filimbi inapigwa kota ya pili tunamaliza. Usitoke, usiondoke. Usiondoke bwana eh. Tunaingia kota ya tatu ambayo kota ya tatu ndio tutadiscuss game kubwa ya wiki hii iliyopita. Yes, game kubwa iliyopita ambayo nasema ni Dar City versus Pazi. Bwana, ni hawa hapa, hawa ni mtu na kaka yake hawa. Si ndio eh? Bwana eh. Kwa hebu usisahau kusubscribe, kucomment na kushare na kulike. Bwana, narudia tena kwenye kila kota jaribu kutoa mawazo yako. Kwa upande wako ni nini? Kwa mfano kama kota ya pili sasa hivi wewe nipe, kwa nini wachezaji kibongo wanataka kulipwa hela sawa na wachezaji wa kigeni? Je, wana deserve? Naomba comment yako ndio jambo la muhimu sana. Hiyo comment yako hiyo mimi nitajua nini cha kuongeza, nini cha kupunguza, na hiyo hiyo comment yako itasaidia wachezaji kujichunga na kujirekebisha wapi napokosea. Mvua nyesha tujue nyumba inakuja wapi bwana. It's Coach Kobe right here bwana. Tunafuata kota ya tatu. Bwana, it's Coach Kobe right here, the best coach in town. Bwana, tunaingia kota ya tatu. Sasa kwenye hii kota ya tatu leo tutazungumzia game ambayo imechezwa hii wiki iliyopita, game kubwa kuna game nyingi zimechezwa, lakini tunazungumzia game kubwa ambayo tutaichambua hapa mdogo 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 tujue nini kilitokea, nini kili happen. Bwana, ni game ilikuwa Pazi versus Dar City. Ehe, hawa ni mtu na kaka yake. Bwana, hii mechi ilikuwa hivi. Bwana, mechi ni kwanza bwana, mechi ilikuwa imeanza poa sana, ila Pazi mmeniangusha. Pazi mmeniangusha. Pazi ni nini nyinyi? Pazi mna shida gani nyinyi? Eti Pazi. Bwana, game mmeanza Pazi. Pazi mlikuwa kama mlikuwa mmeanza low fulani hivi kota ya kwanza, kota ya kwanza pale. Mpaka nakuja kuangalia pale muda, kuna muda score za Dar ni kama 10 na ngapi vile, alafu nikiangalia score za Pazi kwa kama kwa 7 hivi. Lakini punde si punde, si nini kimetokea bwana. Nikashangaa Pazi wameanza kulead bwana. Pazi hiyo hiyo unajua wewe. Pazi wameanza kulead juu ya Dar City. Mimi nikaa pale na kuna kocha nikaa naongea naye, nikamwambia bwana ndugu yangu, hii mechi usipoangalia hii bwana Pazi anaweza akashinda. Jamaa akaniambia bwana Pazi kushinda hawezi. Mimi nikamwambia bwana Pazi anaweza akashinda. Nikampa fact. Kwa nini? Nikamwambia jambo la kwanza, hii mechi ya leo Cisco Bigman hayupo. Unajua kama unacheza na timu pinzani alafu na kuna yule main character, yani kama ndo sterling wao yule yani. Yani Big Man Cisco amekaa kwenye bench kule. Sio kwenye bench la wachezaji, kwenye bench kabisa la mashabiki hayupo. Hiyo ni advantage kubwa sana ya Pazi kushinda ile game. Sisi tunaelewana? Alafu jambo jingine ni kwamba kwa upande wa Dar City, Dar City wanajiamini kupindukia. Bwana, Dar City hii confidence mnaitoa wapi? Hebu na mimi mnidokeze kidogo Coach Kobe nipate hiyo confidence yenu. Yaani Dar City ndio timu ambayo unaweza ukawa unailead. Yaani unaiongoza whatever kota ya kwanza, kota ya pili, kota ya tatu, kota ya nne. Ila ikishakaribia ile kota ya mwisho kabisa unashangaa mambo yote yanabadilika. Yaani unashangaa Dar City wanakubadilikia hata kama si ndio alikuwa ni nani hapo. Yaani unashangaa tu papa papa umefunga.
He, au wanachukua game kirahisi tu. Bwana, nirudi kwenye mchezo. Mchezo ulikuwa mzuri sana, lakini kwa upande wangu kwenye game ningependa sana nimpongeze Ali Alipua. Yes, Alipua, umejua kuread game vizuri sana, umeongoza game vizuri sana kwa upande wa Dar City. Vile vile ningependa kumpongeza yule namba 6 wao, yes, yule jamaa fulani fulani hivi kama atakuwa na kipara fulani hivi, ana mikono mirefu, yani ana wingspan kubwa sana. Ni jamaa tu yeye mwenyewe tu akisimama tu mikono inafika mpaka magotini. Bwana, yule jamaa game amechukulia serious sana yule. Yes, game amechukulia serious sana kushinda nilivyodhania bwana. Ah! Bwana, that's good. Lakini vile vile naomba nimpe pongezi Jonas, the three point of all timer, miongoni mwa watu ambao mimi nakubali sana masuala ya kushuti. Ya kwanza, jambo la kwanza unajua ana height nzuri. Ana height nzuri yule jamaa. Alafu anakupiga tatu. Unajua mtu ukiwa na height afu anapiga tatu bwana, mimi ndio miongoni mwa watu ambao ninaowapendaga yani. Yaani mashooters wa aina hiyo napenda sababu mtu akiwa na height, akiwa na shoot, yani wewe hata kwenda kucontest ile shoot yake kwako kidogo inaweza kuwa ni ngumu. Lakini nikirudi kwa upande wa Pazi, bwana, Pazi kidogo pale mlionyesha wanaume bwana, mlishuti pale mkashangaa pap mnaridi uwanja wote kimya. Uwanja wote kimya kama dakika 5 hivi. Baada ya dakika 5 zingine tap, uwanja wote unashangilia Pazi. Bwana, Pazi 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 Pazi. Da! Bwana, we ndugu yangu Rali. Rali una shida gani? Rali sawa, tunajua game sometimes marefari wanashindwa kucontrol game, game ikiwa kubwa refari namshinda. Lakini Rali unachukua muda kuanza kuargue na referee. Eh? Yaani the moment una argue na referee, referee anakupa technical, unaenda kwenye benchi, ndio the moment Dar City wanaanza kulead kwa basket nyingi. Narudia tena, Rali ulivyoanza kuargue na referee, referee akakupa technical, wewe ukaenda kukaa nje, timu yako ikaanza kuzidiwa. Mbona Isaya alikuwa yuko calm sana? Mbona Isaya akacheza game nzuri sana Isaya. Sasa Isaya, nimependa sana game yako uliocheza ndugu yangu, sasa nakupa shout out sana sana. Sasa vile vile bila kusahau Eriki. Eriki, watu wanasema wewe ni babu, lakini babu sio babu, babu wewe babu kama umezaliwa upya. Unacheza vizuri kwa confidence nini? Sema kitu kimoja ambacho Eriki mimi ningependa kukiona. Yule Eriki wa miaka 10 iliyopita na mfahamu mimi hapa. Eriki ulikuwa unakimbia kwa spidi. Unaona sasa hivi spidi yako imepungua kabisa Eriki. Shida ni nini eti? Brother, eh? Eriki shida ni nini? Na najua unafanya mazoezi mazuri sana wewe. Na una discipline fulani hivi ambayo hiyo discipline yako ukiwapa baadhi ya wachezaji inaweza kawa na make sense kidogo. Sisi tunaelewana? By the way, nimeshangaa sijamuona brother yangu pale na nilio kucheza bwana. Ushamjua yule mwenye manywele manywele yule babu. Babu hajacheza sasa, shida ni nini? Au ndio umri umekutupa mkono? Eh? Tukiachana na hivyo, lakini bwana, mwisho wa siku nikashangaa bwana, Dar City wamefanikiwa kushinda, lakini kabla hata Dar City kuja kushinda tumekaa karibia dakika 20 nzima, sio half time, tunasubiria eti nyavu zinafungwa kweli, eti nyavu zimelegea. Sema hii ni mada ambayo nitaongelea kota ya 4, tukiachana hii kota ya tatu. Sasa hivi tunaongelea tu swala la game yetu. Bwana, usisahau kunipa comment zako za kuhusiana na game dhidi ya Dar City na Pazi. Wewe unahisi Pazi walifeli sehemu gani? Au unahisi Dar City waliwini sehemu gani? Eh bwana, bila kupepesa macho vile vile bwana, nilikuwa tena na coach Daudi Maige bwana, kocha mwenye rasta kama mimi na mrefu kama mimi. Kocha nilimuuliza hivi, eh bwana, hii game alionaje? Ah, tumsikilize kocha hapa maneno yake. Sio maoni yangu mimi hapa, maoni ya coach Daudi Maige. Yes, coach wa Tausi Loyo. Yes, au kocha wa zamani wa UDSM Outsiders. Tumsikilize coach Daudi Maige hapa.
Yaani kuna kitu nilikuwa nafikiria hapa, nasema kwamba I have to write a message kusifia makocha wa ligi ya mpira wa kikapu wa Dar es Salaam kwa sababu naona kwamba ligi yetu inazidi kukua, it's very competitive, lakini pia naona makocha wamezidi kujizatiti zaidi kufuatilia michezo in terms of skills. Na ukiangalia game kama hii ya Pazi na Dar City, unaona ni mchezo ambao ulikuwa una heshima sana, it's more tactic, sema makosa madogo madogo ndio watu wamefanikiwa. Yeah.
Kwa hiyo kitu gani ambacho kilichopelekea mpaka Pazi kupoteza hii mechi?
Nafikiri ni makosa madogo madogo sana ya wachezaji. Maybe tunasema kuna kitu tunaita it's more excitement. Unapoona kwamba una read game na unaona kabisa kama iko mkononi kwako unaweza ukaichukua, kuna ile over excitement. Akati utakuwa uwe na discipline mpaka mwisho wa mchezo.
Kwa mfano wewe ndio ungekuwa kwenye benchi la timu ya Pazi leo. Kwa ule muda ambao mnalidi karibia basket tano. Wewe ungefanya jambo gani ili kulinda score zako?
Ili kulinda scores. It's more tactic, naogopa kulijibu hilo because the next day, next week, na game kali sana mwanangu. Kwa sababu haisikai kama ndo mbinu yangu nzuri hiyo.
Okay, hapo hapo. Kwa upande wa Dar City kwamba ni kwamba walikuwa unahisi sehemu gani ambapo walikuwa wamefeli mpaka ikafika kipindi kwamba mpaka timu ya Pazi wakaweza kuwashika mashavu?
Kiukweli kabisa mimi sijaona sehemu ambayo amefeli Dar City, ila tunasema kwamba kila timu huwa ina run yake. Pazi alikuwa na run yake, Dar City akaja kuwa na run yake. Nafikiri anayefanikiwa zaidi ni yule ambaye anamaliza mchezo akiwa na alama za juu.
Ndio. Okay, kwa mechi ya leo nahisi MVP ni nani kwa upande wako wewe? Kwa mechi kama mechi ya leo.
Mimi ningempa Ali.
Bwana, tunaingia kota ya nne bwana. Hey, hii ndio kota ya kibabe. Hey, hii ndio kota ile ya naked yenyewe sasa. Hey, hii ndio kota kama mambo wazi, mambo wazi, mambo hadharani, mambo hadharani, mambo uchi, mambo uchi. Bwana, iko hivi hivi kweli kabisa eti nyinyi marefarees wa basketball kweli mnatueka karibia dakika 20, 10, 15 mnaenda kuzifunga nyavu? He? Hebu jamani, hebu tuwe serious jamani. Au mlikuwa mjajiandaa, mlileta mazoea? Mpunguze mazoea nyinyi. Hamwezi mkatuweka sisi pale dakika 15 na eti mfunge nyavu. Au shida sisi tuwaone. Mtuambie labda ndio shida sisi tuwaone, lakini sisi haikuwa shida ni hiyo. Hivi uswali wangu ni mmoja. Kwa mfano kabla ya mechi, kabla ya game, hakuna kiongozi wa referees anaweza kaenda pale akaangalia magoli, akaangalia nyavu, kila kitu kiko sawa? Au ni kwamba siku ya mechi ndio mnaenda mnaanza tu, sababu mnajua uwanja ni upo. Tusiweke mazoea. Watu tunatoka mbali kuja kuangalia hizo games, afu mnatuweka dakika 20 nzima ambazo hazina maana yote, eh? Eti let's be serious bwana, mareferees tuwe serious bwana, msitupotezee muda bwana, eh? Sawa, sometimes napokuwa naongea hapa mnakuwa mna ni mind whatever, mni mind msimind, najua wenyewe, lakini mimi naongea ukweli, eh? Haya, kwa mfano ni huo tu upande wa nini wa kusema wa mmetupotezea muda kwa masuala nyavu, nyavu zimechanika, naanza kuzisukasuka pale nyavu sio dakika 15 nzima. Haya, game umechelewa kuanza, kisa la mkasa eti timu pinzani, timu ya Pazi jezi zao kidogo kuna baadhi ya vitu vimefanyaje, vimepishana, eh? Alafu mwisho wa siku tayari ushaona mbona hawa wamevaa yellow, hawa wamevaa red. Acha watu wacheze. Hayo mambo mengine mtapiana, mtajua kupeana na yuko fine mbele ya safari. As long as jezi hazifanani, acha watu wacheze bana. Eh? Sio labda hii ni rangi ya njano, rangi ya njano. Hawa ni rangi nyekundu, rangi nyekundu. Mbona mambo marahisi sana? Kisa tu vimistari hapa vifanani, si kibeji kibeji hapa, si kuna kimaandishi hapa. Acheni bwana hizo mambo bwana, nini bwana, eh? Sawa, ndio tuko kwenye professional, sawa, professionalism tusifanye iwe kubwa kiasi hicho bwana. Eh? Haya, tunaongea masuala hayo tena, eh? Mlishindwa kuambia mapema kabisa. Basi sawa, naomba niwapunguzie makelele yangu hapo. Haya, na nyinyi timu ya Pazi mnaenda kwenye mechi. Sawa, jezi zimefanana, lakini kuna baadhi zina mapungufu. Mlikuwa mjui kama mnaenda kukutana na marefari wa Swahili? Eh? Mlikuwa mjui? Haya, yani kitendo cha nyinyi kukaa pale more than 10 minutes mna discuss tu kimepanda kimeshuka, kimepanda kimeshuka, mshatoka nje ya mchezo. Yaani wewe mchezaji au wewe kocha na timu yako, ukiwa kabla mechi haijaanza mkawa mna vile vinagaubaga vile ambavyo vimepanda vimeshuka, timu pinzani wanatumia hiyo advantage kuwatoa kwenye mchezo. Sasa timu pinzani wanakuwa pale wanapasha, nyinyi mmekaa pale mna discuss, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi hivi hivi. Napoteza muda, mwisho wa siku akili yenu inakuwa inafanyaje? Inatoka nje ya mchezo. Na ndio maana hata kama game ilivyokuwa imeanza pale, Pazi mlikuwa mmeanza roho sana kama mnakumbuka. Sio Pazi inayofahamu mimi, Pazi hamjai kuanza roho kiasi vile yani. Very down yani, a a. Achana na zile issue jamani. Next time nategemea bwana, yani jezi ziwe zimekaa perfect bwana, zisiwe hata na machafuko bwana.
Hata kama kuna jezi ya mwenzako imeliwa na panya hapa, jezi zote mzichane chane nazo zile hiyo zifanane. Ili mradi tu msiwatafute ubaya watu bwana. Mambo gani haya ajabu ajabu tunakaa tu watu wanalalamika lalamika huko bwana. Okay, nikiachana na jambo hili hapo bwana la upande la kupotezana muda kwa muda wa kabla ya game kuanza na kwa muda wa kufuka fuka yale manyavu. Bwana, upande wa scoreboard. Scoreboard tena leo mara pili naongelea hilo jambo. Scoreboard inakaa upande mmoja, unakuta wachezaji wanasimama wote wanakuangalia, wanaenda kuchungulia hivi, yani macho macho. Mtu kama anaenda chooni kuchungulia hivi, kumbe anachungulia score. Yaani mtu score zake hazioni. Kwa nini msitokee scoreboard mbili? Scoreboard ya upande wa kushoto na scoreboard ya upande wa kulia. Kwa nini nini kinachoshindikana? Pale ambapo kuna marefari wamekaa tu pale, tunaona hawana kazi yote ya maana, wamekaa tu nje pale, wanabunga bunga, wanachati. Kwa nini ile scoreboard nyingine isingekuja mkaweka upande wa pili pale, mkawa mna naniliu? Mnaijaza scoreboard pale. Mbona kwenye vile vibonanza vyenu mnagawa score mbili, bonanza zenu zile za ajabu ajabu. Sasa hii ligi tu mnashindwa kuweka score mbili kwa jamani? Shida ni nini? Au bajeti ya kupunguza naniliu umeme au masuala ya malipo? Tuache masuala hayo bwana. Hebu tujirekebishe kwa huo upande bwana, kwa upande wa marefari wa basketball bwana. Mtuwekee scoreboard mbili. Scoreboard mbili upande huu na upande wa kule. Ingawa ile scoreboard yenu nyingine inaumiza macho ile. Ile nao sisi si mkarekebisha wapi? Scoreboard imekaa mbali, lakini mtu kiangalia hivi hata kuona unakuwa huoni. Ni scoreboard libaya linaumiza watu macho bwana. Acheni habari zenu hizo macho macho, mambo gani hayo nyinyi? Hebu tubadilike bwana. Wewe tusiweke mazoea, tuache mazoea. Unaweza kuwa kweli ni kiongozi lakini mazoea kwenye mchezo sio kwako wewe, mchezo ni wa kwetu wote sisi hapa. Wewe kiongozi, kesho Coach Kobe hapa anaweza kuwa kiongozi na mkashangaa mambo atakayofanya ya ajabu sana. Bwana, all in all bwana, nikiacha kwa upande wa marefari shasema sana bwana, msije mkaniua mkaniroga bwana, mkaadi mkakasirisha. Bwana, za chini chini. Hii sio chini ya kapeti, sio chini ya ndala. Hii chini ya boneti. Chini ya boneti. Chini ya boneti bwana. Bwana, kumbe timu waliuza shilingi milioni 4. Nimesikia za chini ya boneti wameuza timu milioni 4. Brother, timu gharama zake tu za kucheza si kuanzia tusiseme BDL, tuseme tu D League. D League timu unakuta kiwango cha chini ambacho kimekosti kwa ile season sio chini hata milioni 20, milioni 15. Kuanzia fees sijui nini, transport nini, malipo si ya makocha wachezaji sijui bro, registration, timu ina kosti hela nyingi kuendesha. Hiyo timu ya D League tu. Asia timu ya BDL. Timu ya BDL ina cost more than 30 million Tanzanian shillings. Unaweza kwenye mahesabu yako unaweza kuona kama ninachokiongea haki make sense. Lakini the moment unakuja kulipa watu mishahara babu kwa season moja, unakuta ni hela nyingi imepotea. Alafu na hela yenyewe kuna hata faida yake haina. Lakini babu mnaenda kuuza timu shilingi milioni 4. Kumbe hata mimi mwenyewe naweza nikanunua timu BDL. Sio mimi tu, kumbe kila mtu anaweza kanunua timu. Guys, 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 guys. Nini hiki jamani? Alafu sasa mlikuwa watu wawili tu, yani hilo dili ni la watu wawili tu, wengine hata hawajui. Yani hilo dili la kuuza timu la watu hawa wakagawana milioni mbili mbili. Ah bwana. By the way, sio timu yangu hainihusu, lakini kiushauri panapokosea watu lazima tuongee, sababu ni timu ambayo ipo kwenye community za watu. Timu ambayo ipo kwenye jamii. Kwa hiyo tukiona kama jambo limeenda ndivyo sivyo, sisi lazima tutaongea tu. Hamwezi mkauza timu bei rahisi kiasi hicho bwana. Simchongee mtu, simlalamiki mtu, ila naongea tu ile ukweli bwana. At least mngefanya timu hata mngeuza hata shilingi milioni 20, tungesema au milioni hata 15. Babu 4 million. Ehe. Kwa mtu aliyenunua hiyo timu naye mjanja, ana akili sana. Uliweza vipi kuwa convince ndugu yangu? Yaani convincing power ulipata wapi mpaka hapo kukuzia timu? Bwana wewe una akili sana wewe. Inabidi siku nikutafute ndugu yangu na mimi unipe hiyo akili yako. Na kuna timu nataka ninunue mimi. Kuna hii timu hii ambayo naona kama inazingua zingua hapa kati hapa. Timu hiyo hiyo mimi nataka ninunue. Wadhamini wapo bwana, ila wadhamini hawataki viongozi baadhi hapo. Wadhamini wa timu hapo kibao bwana. Sasa mimi nataka nije kwako unipe bwana Coach Kobe, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, nunua timu kwa bei rahisi. Au sio ndugu yangu? Wewe ndugu yangu bwana, haushindi kunipa hiyo michongo bwana.
Just imagine kocha anaahidiwa kwenye grupu, wewe kocha mkuu hujui. Eh? Na yule kocha anayeahidiwa sio assistant coach, remember. Is the head coach. Maana yake anakuja kureplace. Ungejisikiaje bro? Ingeuma eh? Ndio ujue sasa adui wa kocha ni kocha mwenzake. Ila adui wa mchezaji ni kocha na adui wa mchezaji ni mchezaji mwenzake. Yaani maduni hapa hapa tuna sisi wenyewe ndio tunazungukana. Zunguka ni kuzunguke. Ndio hivyo, ndio jinsi ilivyo bwana. Bwana, kwa hiyo kumbe za ndani, lakini nikasikia kwamba jamaa tu bwana, baada ya kuona vile jamaa akajifeel so bad bwana, na yeye akakubaliana na matokeo bwana, kwamba kama mmeamua kuchukua kocha mwingine ni sawa, lakini mimi sijui kama nitaendelea au sitaendelea. Lakini kumbe alivyorudi alienda mazoezini, sababu ni yule kocha ana vijana wake wengine wawili ambao ni wanacheza kule barini barini kule, na wale vijana ni kwamba wanamsaidia kwenye kuwa train wale mademu wale wanawake, sorry samahani, kuwa train wale watoto wa kike pale ile timu yao. Asa bwana wakaitwa, bwana nyinyi kuanzia leo majina yenu hapa hayapo, ingawa picha mmepiga na kwenye listi mpo, ila kuanzia leo majina yenu hayapo. Kuishi nehi, kuishi nehi, yani get out, majina yenu hayapo. Kwa hiyo chukua kichwa chako sepeni, vaa ndala zako sepeni. Sema sasa kibaya zaidi kwamba baada ya kocha Mwakaji Moto, kocha Mwakaji Moto, kumbe kochi ndiye aliyefanya recruitment. Sasa kama kocha amefanya recruitment afu kocha tunamtoa jamani, sijui nini kisababisha, lakini ndio hivyo. Sema naye kocha naye bwana, acha mambo yako naye bwana. Mshika mawili moja mponyoka bwana. Kwa nini unashika mambo mawili bwana? Sawa, ndio kila sehemu kweli huko ulipokuwa hela ni nzuri na tunacheza basketball ili kujikizi mahitaji yetu, lakini hawa watoto wa kike ambao wanahisi kama umewasaliti, kwa niambie wanaishi mazingira gani? Wanakutana na kocha mwingine ni mgeni kwenye maisha yao, au sio kocha mgeni, sema tu mwanzoni walikubali kujoin timu yako kwa sababu walijua wewe nifanye wewe ni upo pale. Sisi tunaelewana. Kwa kocha, inaomba bwana usiwatenge sana wale, ni timu yako, ingawa hauwafundishi, ila tu wahimize wasitege mazoezi, wahimize wasigombane na jambo lolote ile kwenye timu yake, yaani wasiwe na makando kando yoyote. Mimi naamini sana kuhusiana na wewe kocha, kama uliweza kufanya usajili, umetoa wachezaji wengi sana timu mbalimbali na timu ikawa ni timu powerful, lakini naona kama sijui inakuwa vipi, ila sitapenda kuona ile timu na mwaka huu inakuwa timu ya mwisho. Sina mawazo hayo na sitegemei. Mimi naamini hiyo timu itafika mbali. Bwana, za chini ya kapeti, sio chini ya kapeti, chini ya boneti. Leo ndo hizo hapo nakupa bwana. Bwana, bila kusahau bwana ni Coach Kobe, the best coach in town. Show ni Naked Hoops, baba mzazi ni Basketball Science. Bwana, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video hii bwana. Yes, hii ni podcast moja kibabe sana ambayo haijawahi kutokea nchini Tanzania. Yes. Kwa hiyo kama unataka show ambayo itakupa ladha na utapata habari nini kinachoendelea kwa upande wa basketball ya Dar es Salaam, basketball ya Tanzania, yes, ni Coach Kobe ndio nitakupa hizo habari bwana. Sina la ziada zaidi ya kukuambia tu goodbye kwa siku ya leo bwana, mpaka tukutane na siku nyingine wiki ijayo tena tujue.